Hichi kifua kimebeba, yani hiki kifua changu hakina kubeba vitu vya watu. Nitakuja hapa nitafunguka. Ikiwa Cindy, nawambiaga Cindy nampendaga Cindy the way alivyo. Aliniambia vitu private, but nikagundua hivi vitu sio vitu vizuri. Nikaja jana nikafunguka na nikamsababisha naye akafunguka ukweli. Mngejuaje? How come nijue chai yenu na nijue kabisa ni chai legit ipo, then Edna niende badala ya kuja kuimwaga nizunguke kwa platform nikisema kwamba kuna chai ambayo inaendelea ya Edna na vitu vingine, na umeongea ukimwambia Mwakio kwamba ukijiamini kwamba eti anti Mwakio huyu ni BK. Usinikosee heshima Edna, umenikosea heshima sana, umenikosea. Hizi ni lawama bure unatafuta, ni lawama bure unatafuta, ni lawama bure unatafuta. Na hiyo sudo mpaka inaenda kwa Mwakio.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wewe kamtafute Peter Kioi, ndo rafiki yako. Peter Kioi ndo saizi yako huyo, ndo rafiki yako wa karibu na Kanyari. Au wewe unataka kwenda unatafuta mtu wa kwenda naye jela. Eti Pep unatafuta kwenda naye jela. Mimi unipati ngo. Jela utaenda mwenyewe kwa sababu wewe ndo ulikula pesa ya watu. Mimi silagi pesa za watu. Wacha wakutungike matiti wagongeshe kwa ukuta peke yako. Unapeleka watoto watu Vietnam, mara China, na wewe mwenyewe hujaikanyaga. Unapata audacity unaipata wapi Rish Kamunge? The audacity unaipata wapi jirani? Unapeleka mtu Vietnam na wewe hujaifika. Why? Eti mwingine unampeleka Switzerland. Switzerland unapajua wewe? Haki dunia na baba. Hii dunia. Hauna hata huruma Rishka. Unampeleka mtoto wa mtu nani wapi huko? Iraki. Unajua mambo ya vita ya Irani na Iraki, vita ni za maajabu. Unampeleka mtoto wa mtu huko na upajui. Nimesikia juzi umempeleka mtu Syria. Mabomu yanaruka Syria mpaka ndugu zetu wa Syria wanakimbia. Wewe unapeleka mtu huko eti kuna kazi. Kuna kazi gani Syria? Eti Israeli. Kazi gani? Sio vizuri. Sasa mimi nilijua saizi ungekuwa bado hupumui. Tapuru guys, tap tap the screen. Sorry. Excuse me. Nataka kuzungumza, kuna kitu imenileta live guys. Tap tap the screen. Najua hii account hamjaizoea. Na ni mwaka mzima sijaitumia. So najua watu wengi wanajiuliza niko wapi. Na ile account nyingine ambayo mmezoea sina, haiwezi kupanda, haipo. Ile ya majirani haiwezi kupanda. Ningeshaipandisha hapa mngeshafika watu 10,000 hapa. But I understand. Haipo, ndio maana nataka mfollow hiyo ambayo mnaiona baba lao, mfocus na hiyo hapo. Zingine zote achana nazo. Focus na baba lao from today. From today focus na hiyo account ya baba lao yani. So unaona umesema nimekutafuta sana. Ya, hamwezi kunipata kwa sababu wengi mmezoea ile nyingine. Notification inakuja kwa majirani. Hii account ukikaa muda mrefu bila kutumia account huwa inasinyaa. Na hii najua imesinyaa kwa sababu it's been long time ago. Nimezoea kutumia ile nyingine yani. Kuna vitu nataka kuja kutapika hapa. Nataka kutapika muda si mrefu. Ngoja. Na nyinyi ambao mmetuma request, mnataka mimi mwenyewe sijazungumza kilichonileta. Hivi nikiwauliza kitu gani kimesababisha mnatuma request, mtasema kweli? Mtaniambia mmekuja kunisalimia? Salamu zenu leo kuna niko mood yangu iko chini sana. Na hisi naweza nikapiga mtu yani. So naomba mtoke kwa hiyo guest. Kama umetuma guest pungueni mtoke hapo yani. Tusikoseane heshima, muda si mrefu. Please I beg.
Please, kama umetuma request naomba utoke hapo. Nisije nikakupiga sufuria ya kichwa. Kuna huyu mwingine eti kwenda. Sina kublock tu. Kwenda na wakati napendaga watu kama wewe. Haya. Umeandika kwenda na umeenda, na nimekufanya ukaenda. Hehe. Ameniambia kwenda na mimi nimemfanya akaenda. Hakima. Mambo ni mengi. Ameniambia kwenda, mimi naye ni nani? Nikamfanya aende. Sebastian account yake, usimuona Sebastian jana, account yake pia imekuwa bandit. Again, new account. Mambo ya one time. Tapuru guys, tufike 50K nianze kuongea, nataka kurant. Nataka kurant muda si mrefu. Hebu ngoja niweke ngoma. Msinimalize sauti kwa sababu sitokaa hata hivyo. Ngoja nitafute ngoma kuniingiza kwenye nani. Kuna mtu ananitumia chai na mimi sipo kwenye mood ya chai leo, yani na mambo mengi nataka kufanya yani. Naye hajui kama niko live. Hebu ngoja nimtumie. Ngoja. Okay, sawa, nimeona, but niko live TikTok right now. Account yangu niko kwenye account nyingine. It's not tukiwa live kwa mumesikia. Mumesikia. Nimemwambiaje? Ngoja nisikie. Haya. Ameshaiona. Tapuru guys, tap tap the screen. Tumesikia sawa. Tap tap the screen guys. Tufike 50K. Tufike 50K nataka kufunguka. Najua hii account wengi mnaanza kunifollow. Naona wageni wengi mnaanza kunifollow. Naona hiyo hapo. Wengi mmezoea account nyingine. Ile account haiko, mfollow hiyo baba lao ndio itaanza kuingia live from tomorrow. Leo nimekuja kutapika na baada ya leo mtaniona baada ya siku 3 au 4 au 5 hivi, it depend nitakavyojisikia yani. Ngoja nitafute nyimbo. Zaidi niite Mr. Smile, kijana mtanashati, kijana ambaye hana matatizo na mtu ya. Hayo yote ni majina yangu. Kama we ni mgeni umeingia sasa hivi, ndio majina yangu. Na nakuomba ambaye unanisikiliza sasa hivi, naomba haraka sana yale maneno ambayo mna type kwa live zingine unatakiwa ubehave. Mr. Smile niko rada mbaya. Ukija kuandika utopolo hapa, ukiandika vitu ambavyo havina vitamin, nitakukanyaga we na ukoo wako wote. Bila kusahau ule mtoto uliomzaa ukamtupa kwa choo. Tutamleta hapa hapa, utuambie why ulimtupa kwa choo. So lazima ubehave as long as hujatajwa, hujatukanwa, mind your business. Kuna kitu imenileta live, nilikuwa nisije, nilikuwa nije leo. Leo ni lini? Leo ni Tuesday. Nilikuwa nije live Saturday au Sunday kutokana na mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu. Na kweli baada ya hapa, baada ya leo inawezekana kweli, it depend. Maya bujubuju popote mlipo, nimekasirishwa sana na mambo ambayo yanaendelea kwa mtandao. Naomba kabla ya yote kuanza kilichonileta, na waomba kwa heshima na taadhima, yoyote ambaye ananipenda aweze kufollow account ya baba lao, kwa sababu ikibidi kutoondoka nitaanza kutumia account ya baba lao from tomorrow. Account yetu ya majirani haiko, na hii main account huwa sipendi kuitumia, mnajua sijaitumia almost 1 year. Hii account hii hapa sijaitumia for 1 year kuingia nao live yani. So na ndio maana impact iko chini kwa sababu nimewazoesha ile nyingine. So nawaomba sasa hivi muweze kufollow account ambayo inaitwa Baba Lao, hiyo hapo. Sijawahi kuitumia kuingia live hiyo. Zamani ilikuwa inaitwa Mfalme wa Amani. Hiyo ndio ilikuwa sudo yangu. Kipindi hicho inaitwa Mfalme wa Amani kwa sababu siku zote napenda amani.
Na nilikuwa nikipanda nayo kila mahali. Wengi ambao mnajua Mfalme wa Amani mnakumbuka, yani ilikuwa ni mimi. Na huwa haikomenti kwa mtu, huwa haiandiki chochote, huwa mimi nikitaka kupanda kwa live ya mtu huwa napanda na akaunti yangu na nazungumza. Kuna kitu ambacho kinaendelea majirani na si Mr. Ice, si Ice, sielewi yani. Nani umenikosea heshima sana? Anaitwa nani? Nani anaitwa Edna. Edna, umenikosea heshima sana, sija kutegemea hivyo. Edna, umenikosea heshima sana. Hakuna watu ambao nawaheshimu kama hiyo platform yenu yani, ikiwepo wewe Edna, DDM, yours truly na wengine wote waliopo hapo. Sasa nakuja kupata FYP, unaongea na Mwakio ukimweleza kwamba eti account inaitwa IC ni Bosskhan, iliwahi kupanda kwako ikaita majirani ikapiga songo eti sijui ni songo ambao wanamwekea Cindy, baadaye nikashuka. Really? Are you mad, Edna? Edna, tangu lini nikawa na tatizo na wewe? Yani tangu lini? Ni mara ngapi zinakujaga account hapa zinapanda zinajiita Prince Mwiti na sio Mwiti? Ni account mara ngapi nakuja? Ni mara ngapi nimeshapandisha account hapa ambayo inajiita Geoffrey, inakuja inachezesha sauti ya Geoffrey na ukijua ni yeye lakini si yeye. Edna, ni kitu gani inaendelea kwenye kichwa chako? What's going on? Mimi sinaga suda ya kumwataku mtu au kuongea vitu. Mimi ndo namwaga chai majirani. Mimi ndo Mr. kumwaga chai. How come nijue kuna chai yenu afu nizunguke kwa platform zingine, niende kwenye vi platform nikizunguka nikiandika Edna DDM yours truly kuna chai? Why? Why nisiwafungulie chai niimwage ikiendaga? Why? Edna umenikosea. Why? Why? Mimi ndo namwaga chai za watu. Why? Yani nizunguke niende kwa platform za watu nianze kuandika, nianze kuambia majirani, nianze kuandika nimekuja kwa na sudo eti ice account sio inaitwa ice. Nianze kuandika majirani kuna chai ipo, kuna chai. Nishindwe kuja hapa kwa live yangu nianze kuaddress hiyo kitu. Nishindwe kufunguka hapa niambie majirani kuna 1 2 3 4, fungueni macho. Why? Why Edna? Nakumbuka siku ya mwisho mimi kupanda kwako, nilipanda kwako nikiwa na akaunti ya Mfalme wa Amani ambayo ndio hii Bosskhan. Hii ndio sudo yangu hii. Muulize kwa magazeti watawaambia ndio hii hapa Mfalme wa Amani. Na huwa si comment, huwa natuma request na panda nazungumza. Hii hapa. If you remember, nilipanda na Mfalme wa Amani kwako. Kipindi hicho nimeleta chai ya kina Ochoti hapa kwangu, nikavamiwa na kina Ati wakiniambia mimi nimelipwa. Mimi sio mtu wa kulipwa mimi. Ndo nikaja kwako ukanipatia platform, nikaanza kuzungumza na watu. Na akaunti hiyo hiyo huwa napandaga nao kwa magazeti, napanda wapi? Mimi sina suda kumwataki mtu. Ni kuataki na sudo na simuogopi. How come nimuogope mtu mimi kumwataki mtu yani? Mimi na kuface black is black, white is white. Majirani, black is black, white is white. Mimi ni mtu ambaye nimenyooka. Sina mambo ya kona kona, kupita huku kupita huku, hapana. Kama mimi nakuchukia nitakwambia nakuchukia. Na kama kuna chai friji langu aligandishi, hichi kifua kimebeba, yani hiki kifua changu hakina kubeba vitu vya watu. Nitakuja hapa nitafunguka. Ikiwa Cindy nawambiaga Cindy nampendaga Cindy the way alivyo. Aliniambia vitu private but nikagundua hivi vitu sio vitu vizuri. Nikaja jana nikafunguka na nikamsababisha naye akafunguka ukweli. Mngejuaje? How come nijue chai yenu na nijue kabisa ni chai legit ipo, then Edna niende badala ya kuja kuimwaga nizunguke kwa platform nikisema kwamba kuna chai ambayo inaendelea ya Edna na vitu vingine, na umeongea ukimwambia Mwakio kwamba ukijiamini kwamba eti Anti Mwakio huyu ni BK. Usinikosee heshima Edna, umenikosea heshima sana, umenikosea. Hizi ni lawama bure unatafuta, ni lawama bure unatafuta, ni lawama bure unatafuta. Na hiyo sudo mpaka inaenda kwa Mwakio eti kwa namna, kwa recording ambayo nimeisikiliza, eti sudo inaenda kwa Mwakio inamwambia eti Mwakio mtafute, anaitwa nani huyo? Huyu fyetu wa Amerika, eti mtafute Sonkei ana chai, kuna chai moto Sonkei anakuletea. Dakika 0 Sonkei ameshafika. Sasa basi, uzuri nimekuja, nimeenda kwa yours truly muda si mrefu, na hii akaunti yangu ya baba lao nikapanda pale, at end of the day, na hiyo akaunti ikiwa hapo inaandika, mi nazungumza na akaunti bado inaandika, sio inaitwa Ice. Niwaambie kwamba msiniingize kwenye vita zenu. Sina sudo ya eti kuna chai. Huyo ni mtu ambaye mko naye, ni mtu wenu ambaye mnamjua, ni mtu ambaye mnamjua, ako kwa platform yenu hapo. Nime screenshot mpaka Kiswahili alichokiandika pale, ni Mswahili huyo, ni Mswahili, sio mtu, yani sio mtu wa nani wa Nairobi. Hem, ngoja nicheki. Nime screenshot hiyo kitu, sio mtu wa Nairobi huyo mtu, ni mtu ambaye anawajua 100%, amewazunguka, kikulacho kingoni mwako. Kuna comment ameandika pale, nikatumia jicho langu la kuona mbali, akatumia Kiswahili kwamba eti DDM, yours truly na Edna mna chai nyingi, yani mna chai nyingi, mwangeni hiyo chai. Kwa Kiswahili cha Nairobi angeandika kuna chai mingi. So akisema ye ametumia mwingi na nyingi, huyo ni Mswahili wa ndani, ni mtu ambaye mko naye kwa platform yenu, anajijua. Nilivyopanda hapo juu pia alikuwa chini. Na guys, mi nikiandika huwa naandika na herufi kubwa, huwa nina shout, huwa naandika na herufi kubwa, capital letter. Na nilivyosema hivyo na akabadilisha capital letter. So ni mtu ako kwa platform yenu hapo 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 hapo, anacheza na akili zenu, na ni mtu ambaye ni Mswahili, si mtu wa huku Nairobi, si Mjaluo, si ni Mswahili 100%. Anacheza na akili zenu na mtapigana, mtauana wenyewe kwa wenyewe. Sasa jambo la wewe Edna kunitia kwenye haya mambo na kunizungumzia, mi nimesoma Kiswahili, maandiko yake tu, nimesoma maandiko yake, ni mtu ambaye anazungumza Kiswahili, yani ni Mswahili, nikimaanisha hivyo yani. Unajua kuna mtu ataandika hapa, nitajua huyu ametoka huko, huyu ni ushago, si sehemu gani, na huyu ametoka huku, yani yule ni Mswahili 100%. Na ningelikuwa kumwaga chai, labda kama kuna chai yenu naijua, I swear to God ningeshamwaga. Sikaagi na siri mimi kama ni chai. Sioni haja nichukue chai nipelekee platform nyingine, na kama kweli chai ninaijua, sioni haja nikizunguka nikiandika andika kuna chai fungukeni. Hapana, nitakuja hapa tu nitawapiga vidole vya matako, nitawaingiza sukari mpaka mtafunguka wenyewe. Yani kuna namna na uwezo wa kukuingiza msumari wa jicho. Nikazungumza kwangu, chai ikamwagika. Kama kweli kuna chai imejificha, mkamwaga wenyewe, lakini sio mimi kuzunguka kwa platform za watu kwenda na kuanza kuwazungumzia wa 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 wa. No, that's not me. Na hapa hapa nikapata masaa 16 yaliyopita, 16 hours ago, Sitokutaja jina kwa sababu umeniandikia message masaa 16 yaliyopita. Kuna akaunti ilinifuata, ilinitumia maneno yafuatayo. So ndo nawaambia kwamba ningekuwa kumwaga chai yenu ningemwaga, but hakuna. Naheshimu yours truly na kuheshimu. Kuna huyu demo anaitwa DDM. DDM nampendaga sana na namheshimu sana. Kuna huyu ndugu yangu huyu nani anaitwa nani huyu? Anaitwa, kuna huyu sister yangu huyu hanaga maneno na watu, mtu mpole. Anaitwa nani? Jazz. Jazz. I swear to God, siwezi zungumzia kitu ambacho kinahusiana na hiyo platform yenu anymore, kwa sababu kuna watu na waheshimu. Hata Edi na wewe mwenyewe hujai kuona na kuzungumzia mahali, hujai kuona naleta negativity yoyote kwenye platform yako au kusema siku na hata kama najua kitu, I swear to God siwezi zungumza because ya hao watu ambao waliopo hapo yani. So kuniingiza na kunitaja jina na confidence zote ukiwa nazo, umenikosea heshima yani. Umenikosea heshima sana Edna. Kama mna vita mnapigana, mnapiganishwa wenyewe kwa wenyewe na watu ambao wamewazunguka. Mimi Bosskhan nahusika na nini na hiyo platform yenu? Anatokeaje mtu from nowhere na logo yake, ameweka logo hapo kubwa, anajiita Ice. At end of the day unasema eti mimi huyo Ice ni Bosskhan, aliwahi kupanda hapo akaita majirani akaeka ngoma. Mtu tu from nowhere amekuja amechezesa, labda amechezesa kitu nikisema majirani akaeka ngoma, na unakubali huyu ni Bosskhan huyu. Ni tangu lini nikapanda? Mimi sio coward. Ni tangu lini nikapanda kwa platform ya mtu yani? Nikaita majirani, majirani, afu nikapiga ngoma nikashuka. Mimi nishindwe kuongea? Nishindwe kukaa hapo chini pige story na watu? Ninavyopenda kuzungumza mimi. Nina vibe la kufa mtu, niingie tu nipige ngoma afu nishuke. Ah, jamani. Huyo sio mimi. Huyo sio mimi. Umenikosea heshima sana yani. Umenikosea heshima sana. Mimi sio coward wa kujificha nyuma pazia. Mimi nikija kukuface na kuface direct. Hii chai ilikuja sijui 16 masaa 16, mnaweza mkapiga mahesabu. Masaa 16 ililetwa na account pia ambao ni Sudo. Na huyu alileta hii chai ni mtu ambaye anamchukia DDM, anachukia yours truly. Lakini anamtetea nani? Edna. Na humo pia kuna mwanamke anaitwa Eva K katika hiyo chai ambayo imwagika. By the way, ambaye ameleta hii maneno ni mtu ambaye ni mwandishi mzuri sana tu. Aliandika paragraph refu sana. Aliandika vitu vingi ambavyo pia vina siri za watu ambazo sielewi amezipata wapi. So ni mtu ambaye mko naye kwa platform. So siwezi kuingilia kuongea vitu ambavyo havina miguu wala chai yenu. Hiyo chai haina impact kwenye maisha yangu mimi. Mnataka niwasomee kitu? Au hata wewe ambao uliniandikia hiyo kitu kiniambia Bosskhan usinitaje, mwaga chai. Au pia wewe ndio unahusika na hayo mambo yote, kwa sababu guys, msiniingize kwenye upuuzi wenu. Aliniandikia jana saa 7 usiku ya Zimbabwe, usiku wa saa 7 na dakika 7. Na hii account I think ni Sudo na kuku wake mweusi. Majirani, niko na chai ya Edna na yours truly na DDM. Semu wamekosana na Edna kwa ajili ya Eva K na Edna hakumtete. Yani mambo ni mengi. Sitaki kuna nini. Unajua sitaki kuexpose huyo mtu kwa sababu end of the day atashindwa kuletea chai nyingine. So I don't have to do that. Kwa sababu kuna siri nyingi amezungumza ambazo zinahusisha mambo ya DDM na DDM Hayo ni maisha yake. So ni mtu ambaye anamchukia DDM na yours truly. So nitoeni kwenye upuuzi wenu please. Edna, umenikosea sana. Sitaki kukuingiza kwenye hesabu ya maadui zangu yani. Sitakaji vita na watu tena. But umenikosea sana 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 sana. Umenikosea sana. Unaongea kwa kujiamini eti huyo ni Bosskhan. Are you fucking mad wewe? Unajitambua, unajielewa kweli wewe? Tangu lini nikawa coward nikatumia sudo kumwaga chai na sudo wakati na platform ya kumwaga chai? Are you listening for yourself? Au niongee kizungu ambao utaelewa? Eh? Navyowaheshimu nyinyi hiyo platform yenu. Na sijui chai yenu ni nini mnavyosema ati Bosskhan atakuja kumwaga. Sijui chai yenu ni nini mnapigania. Sijui chochote. Majirani mnanijua nikiwa kuna chai huwa siwafichi. Na kujaga kumwaga chai. Sijui wanapigania nini na sijui kuna kitu gani. But Edna anaingia kwa mwakio kusema kwamba Bosskhan huyu ni Bosskhan na atamwaga chai anytime. Chai gani? Chai ambayo hujanipa. Na mnakuja mnaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe because ya mwanamke ambaye ana akili timamu anaitwa Sonkei. Mnaona Sonkei ni wa kuumiza kichwa. Mtu kama Sonkei. Sonkei mwenyewe ambaye hajitambui jinsi ni jinsia gani. Sonkei mpaka Mungu mwenyewe aliona aondoke na nani na kinani chake kidevu chake kwa sababu yeye mwenyewe hajitambui. Ndio anawapiganisha. Sonkei ambaye tumbo yake na matako yake vinalingana ukubwa, huwezi jua matako ni wapi na tumbo ni wapi. Sonkei ndo anawaingilia na mimi na nyinyi mnapanda mnaanza kupiga makelele because of Sonkei huyu. Eh? Afu pia linajitokeza eti nimefanya background check eti Mr. eti IC ni Bosskhan. Are you fucking mad wewe? Mimi nijiite IC. Yeyuka. Mimi ni baba lao bwana. Na mimi sio coward. Na huwa si comment kwa live yoyote ya mtu. Majirani, huwa si comment na live ya, yani kwa live ya mtu eti niandike, huo muda sina. Na tuma request na pale tunazungumza huko juu. Kwani niandike andike nijichoshe akili? Edna, umenikosea heshima bwana. Sitaki hata kukukanyaga yani, but umenikosea heshima. Moderator, ni blokieni Sonkei popote alipo. Mkimwona hapa, block hiyo takataka iende kiendaga hapa. Umenikosea heshima bwana. Ama kweli dunia tembea uone yani. Duniani tembea uone yani. Umdhaniaye kumbe si yani. Na kama mmekosana nyi wenyewe kwa wenyewe yani, kama kweli mmekosana na nikajua hiyo chai majirani, is it make sense mimi kuchukua chai nenda nikaimwae kwa platform nyingine afu nikiwa na platform hivi inakuja kwenye akili zenu? Eti kinachomfanya Edna kunizungumzia mimi eti mimi ni ice, si ni ice, eti niliwahi kupanda kwa platform yake, eti nikaita majirani nikapiga nyimbo nikashuka.
Na mimi nimeenda kupanda kwa Ed, nani kwa anaitwa nani? Kwa yours truly leo muda si mrefu. Nimepanda na akaunti yangu na hiyo ice nikiiona hapo chini kikomenti kiandika ujinga. Na huyo ni mtu ambaye ni Mswahili, anajua Kiswahili na anawajua nyinyi wote. So it means huyo mtu anajua ni kitu gani kinaendelea kwenye maisha yenu. Atawagonganisha mpaka kieleweke yani. Huyo sio mimi. Mimi I'm no coward wa kuja na wa kuongea na sudo na watu hapa. Msinichosheshe akili. Edna, nimekuvua vyeo from today. Heshima nilikuwa nikikupea, nimeondoka nayo yani. Majirani, mimi siku zote huwa simchokozi mtu. Naangaliaga tu kunavyoenda yani. Na hiyo sudo imevaa badge. Imejivika badge. Hivi hamjui hata kuangalia mjue kunavyoenda. Mimi niko busy naongea na your story juu, na hiyo inaendelea ina comment inaandika kama mvua. Ukiangalia imeandika Kiswahili fasaha, Kiswahili ambayo imeenda shule. So ina maana huyo ni mtu ambaye anakaa Mombasa. Huyo ni Mswahili, ni mtu ambaye anajua Kiswahili, anaongea Kiswahili cha Mombasa na sijui ni nani. Ni mtu ambaye anawajua. Kwani hamjui kusoma vizuri? Ile Kiswahili ambayo ni Kiswahili cha Mombasa kile guys. Wa Nairobi wanasema mingi. Watu wa Mombasa na Tanzania ni mwingi. Hapo ni tofauti iliyopo hapo. Amejisahau pia. Ni mtu ambaye anajua Kiswahili kisawasawa. Ngoja ni block kitu hapa. Eti anakucharaza. Umekazi kuandika andika. Let me block you. Unajiita ki account ambacho kinajiita ice. Sina kublock pia takataka. Visudo vya ajabu ajabu. Kisudo kingine kinakuja hapa kinajiita ice. Eti anakucharaza. Peleka Shakahola ukasalimia watu wa kwenu huko. Olundu Meru. Mambo ya kwenye kampu yenu nitayajuaje mimi? Na warudia tena, sinaga siri. Nasikia na sudo hiyo hiyo ikaenda kuandika eti Bosskhan amepiga ana ugomvi na Punisher. Mimi ugomvi gani na huyo Punisher? Eti akaunti hiyo hiyo moja majirani ambayo inaandika vitu, eti akaunti hiyo moja ambayo inaandika vitu vya kina yours truly wa kina DDM ambayo ni ice, inazunguka tena inaenda kwa Mwakio inaandika eti Bosskhan amepigana na Punisher. Si mnachekesha? Yaani ina maana sasa Bosskhan anajisengenya sasa. Are you fucking mad nyinyi? Ugomvi gani sasa? Hemu lambeni dina mdogo mdogo, kila mtu alambe dina kwake yani. Msinitafute ubana watu yani. Nilikuwa nisije live mpaka Saturday au Sunday huko. Na siku zote mtu akija na sude na maana huyo ni mtu ambaye hajiamini. Guys, mimi sio coward. I'm not coward. Mambo ni one time hapa. Yaani nakuja na kuface direct. Simwogope mtu hapa. Na hapo ndo mmechoma. Mambo ni one time hapa na kupeleka kiwotowoto. Na siwezi kutuma request kwa account ya mtu alafu eti niingie niongee majirani, eti niweke ngoma afu nishuke. Nishindwe hata kuongeza chumvi, labda kuna kitu kinaendelea. Lazima niongeze chumvi, nipige story mbili tatu, niende nikiendaga. Hebu niweke ngoma niingize kwenye mood kidogo. Msinichoshe akili mimi. Shooting Star ni DDM. That's false. Huo ni uongo. Majirani, huo ni uongo. Shooting Star sio DDM. Sio DDM kabisa. Mnakosea watu. Eti DDM alikuwa ni rafiki DDM alikuwa rafiki sana wa Bosskhan. Eti mwisho wa siku eti yours truly akaingilia kati akamuiba, akaniiba, akanipeleka. Akisi mna maneno nyie wapi akidunia.
Kama
So majira, naomba kutoka live, inatosha hiyo. So sikuwa na haja ya kuingia live leo yani. Sikuwa na haja na mambo yangu ambayo napambana nayo. Ah, usitoke no. Nimekuja tu clarify hiyo kitu kwamba Edna amenikosea heshima. Mimi sio sudo, situmii sudo yoyote. Natumiaga akaunti yangu hiyo ambayo ni baba lao, na huwa nikiingia kwa live ya mtu, you guys mnakumbuka, na hiyo akaunti niliwahi kuitumia kwa hiyo hapo baba lao ikiitwa Mfalme wa Amani, nikampelekea kinembe mali safi kwa akaunti yake. Mnakumbuka hiyo kitu yani. So mi sio coward wa kuandika na sudo. Cindy amerudi kwa ex, which is good. Napenda pia akiwa hivyo yani. Sasa ni bora ni join live za watu ambao nafikiri katika hizi siku ni nani huyu? Ni nani? Are you okay, BK? Niko sawa, niko sawa guys. Niko sawa tu. Mood yangu iko chini, iko chini kwa sababu kuna vitu guys. Mnataka kujua? Sio vizuri. Mambo yangu huwa naika private bwana. Yeah, so huwezi, sometimes unaweza ukacheka kwa kamera but haiwahusu hiyo kitu, so msijue yani. So ni hivyo bwana. Yeah. Siku zote unaambiwa mdomo wako utajenga utabomoa yani. So nikiamua kuwaambia end of the day itaonekana pia maadui zangu wanaweza kutumia kitu kuniataki naye, which sio mbaya, ni mambo yangu, ni kawaida. Unaona? So naomba tufuatiliane yani kuanzia hii wiki hii yani ambayo inakuja yani. Nitaanza kuingia na hiyo account ya baba lao. So kama hujaifollow hiyo account ambayo iko hapo ya baba lao, unapoteza muda. Utanitafuta sana na hutonipata. Account ambayo naingia live from no, nitakuja live baada ya usiku. Leo ni Tuesday, nitakuja Sunday I think. Ina maana hii wiki nzima hamtoniona yani. Hamtoniona. Na kama ikitokea mkuniona, basi sitokuja na account yote, nitakuja na account ya baba lao. Yeah. Mbona mnasema hapana? Sunday ni mbali. Eh? Basi at least kama ni hivyo basi nisije live kwa kamera, lakini nisije kwa kamera, nije nitumie account ya baba lao. But main account na ile backup yetu ya majirani nisiitumie yani. Sasa nifanye nini? Na hata leo nisije kuja live. Niyo kitu ya Edna imeniboa yani. Ameniboa sana. Na hakuna sister yangu ambaye namuheshimu kwa hiyo platform yake, anaitwa Jazz. I love that woman. Jazz, popote ulipo, nakupenda sana. Sikujui, hunijui, but napenda macho, yani nakupenda the way ulivyo na mambo yako yani. Haunaga maneno na watu. Yours truly pia. Yours truly ni mtu ambaye najua hakuna kitu kinaweza kikanitokea kibaya akawa hapo anasikiliza, hawezi. Kuna huyu mwingine anaitwa DDM. So hata kama ningekuwa najua chai yenu, I swear to God, nisingekuja kuizungumzia hapa kwa internet, kwa sababu ni chai ya watu ambao nawapenda. Edna pia nilikuwa nakupa heshima yangu, but katika umejivua, yani umejitoa mwenyewe mzima mzima. Sijazoea hiyo yani. Hao watu ambao nimesema si wachokozi, but Edna ni kama amefungua nataka vita na mimi, na mimi sitaki vita. But siwezi kumwangalia the same. Ukitaka kumwaccuse mtu, muaccuse mtu na ukweli, uwe na evidence ya kutosha. Sasa angalia, nilikuwa hapo Kwa yours truly na hiyo account ambayo anani accuse nayo ikiandika kama mashine, mimi naongea hiyo inaandika balaa, na ikisema kwamba itawagonganisha mpaka kieleweke yani. But maneno ambayo inaandika pale chini inaandika Kiswahili, ni mtu wa Mombasa, ni mtu ambaye anajua Kiswahili, sio mtu wa bara. Mbona mnaniambia mambo ya Cindy? Si ni bora nijipeleke huko huko nikaangalie. Hebu ngoja nichungulie kabla natoka live guys. Tukutane siku nyingine. Ngoja na mimi nizunguke zunguke kwa platform zingine, lakini kufungua live yangu itanichukua muda kidogo kwa sasa hivi yani. It depend na mood ambayo nitakuwa nayo yani. Yeah. Nawapenda sana, shukrani sana. Much love guys. Hiyo tu ndio imekuja imenileta tu basi. BK nini mbaya? Hakuna, hakuna mbaya. Afu mlishanizoea sana. Kuna watu yani mmenizoea, kuna kitu kiko hakiko sawa, unakuta kuna mtu una notice. Mnajuaje kwani? Mnajuaje yani? Kwani nakaaje? Si niko normal au? Mimi najua niko normal. Sipendi mtu kunisemea uongo na hiyo pia inaniumizaga zaidi yani. So kwa mfano hapa ningekuja nikamtukana nani Edna nikamkanyaga kwa sababu amenikosea heshima. But sitaki kwenda huko yani. Umeboeka, hauna furaha kama okay. Kwaherini guys. Kwa na siku njema.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.